Fitness.
Mambo vipi champion?
Poa poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Kwanza lote pole sana kwa waliokukuta na timu yako nzima.
Tushapoa, tunamshukuru Mungu kidogo majeraha madogo madogo sio makubwa sana.
Wengi wapenda kwanza kujua wale wasiojua tatizo lilikuwa nini baada ya kupima uzito, issue gani ambayo ilitokea mpaka kutokea mvurugano wote.
Kwa upande wangu siwezi kusema tatizo ni nini, sijui. Kutoka mimi nenda pale kupima weight, tumepima weight, mambo yameenda fresh kutoka na hii issue haijaanzia leo. Imeanzia kwenye face off kabisa. Mwenyekiti wangu mimi alipigwa makofi na mfaume. Tukaja tukafuatilia, akaja akaisha. Tumekuja leo tumeenda kupima weight pale tunapima safi. Mpinzani wangu mimi sasa anaanza kunipiga ngumi za uso. Baada tupigane kesho kwenye ringi, anaanza kunipiga leo. Nikatulia kutoka na sina pressure kutoka na changamoto kama zile. Ndio plika likaanzia pale. Kwa mashabiki wetu, mashabiki wangu mimi kwanza kung'aka, ndo na kozi nao ndo kwanza kurusha mawe kama mlivyoona vile. Sijui sasa kama mliachukua hiyo tukio, umeturushia mawe ndo baadhi kama ndugu zetu wamepasuka na wengine wameenda hospitali kwa hatujajua majeraha yapo kubwa kiasi gani. Kwa hiyo tunangoja mpaka baadaye wataporudi tukae tujue tuna majeraha wangapi na walioumia wapo wangapi.
Kwa mpaka sasa sababu husika ndio inaonekana kama kuna chuki baina nyinyi na Knuckles pamoja na nyinyi.
Chuki hakuna. Kutoka na sisi mimi na michuki na Oscar basi. Na chuki yetu inaisha kesho. Ndio michezo mabondia kibao shapigana nao. Na wapo wengine wanakuja hadi kesho nyumbani. Na hadi leo walikuwepo na nimewapiga. Kwa hiyo chuki hamna kwenye boxing. Chuki zinakupokesha tu kwenye ringi tukipigana, vita vimeisha basi maisha yanaendelea mtaani.
Kuna baadhi ya watu wametafsiri kile kilichotokea ni kama vurugu baina ya mashabiki wa Knuckles na kati yenu. Vipi katika hili swala, kuna ukweli wote?
Sasa niseme kusema eti mashabiki wangu na mashabiki wako hapana, kutoka na vita imeanzia kwangu mimi kupigwa mimi. Hivi nisingepigwa mimi pale kwenye kupima weight ingetokea tatizo? Sasa vita imeanza kwangu mimi kupigwa, kwani bondi yangu mwenzangu anacheza naye kesho aanza kunipiga mimi ngumi pale.
Ile kisheria imekaaje?
Ile sio sheria, kutoka na sheria anipiga kwenye face off. Face off inaruhusiwa kweli, kutoka na muda bado upo. Mimi ningepasuka pale, kesho ningechezaje ngumi? Kwa hiyo tukiko tu kama vile face off unatoka kumsuma bondia kumpiga kutoka na muda na kwa mwezi mzima bado huko mbele. Kwanza katibiwa akapona na fight akacheza. Ila sio kwa leo kwenye kupima weight.
Kwa sasa kwa hicho kilichotokea, wewe kesho utapanda ulingoni ama msimamo wako upo vipi?
Msimamo wangu mimi kutoka na mkataba, sheria zipo, kila mtu kaona, ndio shababu tumeona. Kwa hiyo mimi nasikiza uongozi wangu. Mimi bila uongozi wangu sio mimi. Kwa hiyo akisema uchezi, mimi siwezi kucheza. Anipeleke mahakamani popote twende. Kutoka na sheria ninayo. Kila mtu kaona. Aya, kanipiga pale, kesho ngumi, ngumi kidevu hatari, kanipiga yeye makonde. Nimeumia kidevu. Kuna mtu yoyote akakataa? Kwa hiyo sasa je, kwa hiyo uongozi wangu sasa bwana kesho hamna fight, basi mimi siwezi kupanda ulingoni. Anipeleke mahakamani nitasimama.
Kwa mpaka sasa hivi nasubiria maneno yote kutoka kwa uongozi wako.
Na uongozi wangu naona ngoja watu waende hospitali kuja kuangalia. Ila promoter kama ataweza kukabili bajeti za watu wanaotumia hospitali, timu yangu iliyoumia yote au wanakozi walioumiza ameshikiliwa na polisi, tukitoka kwenye fight maisha mengine yaendelee, basi sawa, mimi fight kesho nitacheza.
Kwa hiyo kikubwa nako walipe gharama ambazo zimetokea kwa watu walioumia ama mapromota, sio?
Ya, hapo sasa promoter anatakiwa aangalie. Kutoka na fujo tujenze sisi, fujo maisha zetu. Na mimi pale ningepigwa mimi mikono sina kurusha ngumi. Na ila najua sheria na ile kazi sio uni ule. Kwa nimeheshimu kazi yangu, kanipiga nikarudi nyuma, nikatulia, nikatuliza na uongozi basi. Kasema tutafuata sheria, ndo kama hivi. Nimekuja na habari kunioji, ndio kwa tunangojea sasa msimamo unapokuwa baadaye inakuwaje.
Basi saa sita kurejea kwanza, ngoja tuangalie na muhusika upande wa pili. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa?
Kama kawaida.
Pole bwana ndugu yangu kwa kile ambacho kimetokea.
Asante.
Kwanza kikubwa nataka kujua tatizo lilikuwa nini hasa, maana inaonekana una jeraha kwenye upande wa sikio. Tatizo hasa lilikuwa nini, lilianzia wapi?
Kiufupi, baada ya bondia pale kwenda kupima na bondia kuletewa hitilafu, sisi kama sisi tukatulizana. Tukarudi upande wetu, tukawa tumetulia tunasubiri tuondoke. Lakini ghafla bin vu tukaona ndugu zetu wanakuja upande wetu na kuleta vurugu, purukushani kama vile kwenye kutuliza tuliza ndio ikaanza kutupiga. Ndio kama unavyoona hapa imetokea, wakanipiga na chupa. Tukaanza kujihami, lakini kadri tulivyokuwa tunaondoka nazidi kutufuata kule kule. Kuna baadhi ya watu wengine wamewapiga, mali zao zimepotea. Mimi kama mimi wamenipiga, nimepoteza simu. Nilikuwa simu na kiasi cha pesa kidogo nimepoteza.
Kama shilingi ngapi?
Nilikuwa na 20,000 tu. Nilikuwa na simu kubwa tachi.
Sawa sawa.
Chengine kuna blaza yangu alikuwa na cheni, yani kiufupi walikuwa yani hamna shida ya kufanya waje kutupiga, ila wamekuja tu ili mradi. Na kusema chengine wanaweza walikuwa na hofu. Mimi kusema naweza kusema walikuwa na hofu. Kwa hiyo walitaka tutoe mchezoni ili na sisi tureact, lakini sisi hatukureact. Sisi tulijua kujiepusha.
Mhusika alofanya hili kwa sio namkumbuka?
Kwa sura nawakumbuka vizuri.
Je, na kwa majina yao?
Kwa majina mmoja anaitwa Kajala, Mwingine anaitwa, kuna bondia mmoja pale pale Nakozi anaitwa Neli, kama sijakosea Neli. Yeah.
Kwa hiyo ndo nakumbuka kwa haraka haraka. Kwa sasa kwako wewe umelichukuliaje sasa total? Yani sasa hivi una mustakabali gani baada ile kutokea?
Kiufupi sisi wametuletea dharau na wametuvunjia heshima. Kwa hivyo itabidi tutafuata sheria zitakavyoenda, sheria zitachukua mkondo.
Naona mkononi hapa kama una karatasi, ilikuwa katika taratibu za kutafuta haki zako kama imekuwaje?
Hii ni PF3 ya kwenda hospitali. Kwa hiyo nimetoka kituoni hapa kuchukua PF3, nikapewa na RB hapa.
Direct achukue.
Yeah, nimepewa na RB. Kwa hiyo tunachukua taratibu zingine ili mambo yaende sawa.
Basi sawa, pole sana ndugu yangu.
Shukrani, asante.
Sawa.
Safi bwana.
Kama kaa.
Namshukuru Mungu.
Bondi yako hapa amesema mpaka sasa hivi anasubiri uongozi wenu, uongozi ukae ujadili kwamba sasa hivi mnaamua uamuzi gani. Wewe kama coach una lipi la kuzungumzia katika hili?
Mimi kama mwalimu wa boxing wa Hassan Ndonga bado hatujapata mwafaka. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunasubiria tukae kwa pamoja tujadili, kwa sababu siko peke yangu. Pamoja ni mwalimu, lakini kuna kabineti nzima ipo. Tutajadili basi tutapata mwafaka.
Bondi yako amesema kuna asilimia kadhaa ambazo tunaweza zisipelekee mchezo wa kesho kucheza. Wewe kwa kuona ukubaliana nalo kama mwalimu?
Inategemea na maamuzi yatakayotoka ndani ya kabineti yetu ama katika uongozi wetu. Kwa hiyo siwezi kulibeba mimi kama mwalimu, ingawa kuna viongozi wengine wapo wa Hassan Ndonga pia. Mimi jukumu langu ni kumfundisha na kumpandisha pale, lakini kuna uongozi upo ambao unasimamia jukumu lote hilo la Hassan Ndonga.
Kuna baadhi watu wametafsiri kwamba hichi kitokea ni kama namna ya kuwatoa mchezoni kabla ya kesho siku ya mechi.
Ni kweli, kwa sababu Nakozi nawafahamu vizuri, ni watu ambao nimefanya kazi nao muda mrefu, na hii yote ni kwao, mimi nasema ni hofu, wana hofu. Wanaamini kwamba mimi ni kama Osama kwao. Yani wamenifundisha wao, lakini bado naenda kuwalipua wao. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba lazima nikaangushe ngome yao mwaka huu. Na itakuwa ni mara ya kwanza kuvunja rekodi yao ya Nakozi. Kwa hichi kitu kinawatia hofu sana na mashaka katika maisha yao.
Kwa sasa hili kesho linalipwa ulingoni, kwa maana tutaenda kuona sasa kama ulivyosema kwamba ngome yao inaangusha nako rasmi.
Hiyo ipo. Ipo. Kwa sababu na asilimia 100. Na asilimia 100 namwamini bondia yangu yuko vizuri. Amefanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo sina hofu na hilo.
Basi sawa, nashukuru kocha.
Asante.
Kikubwa kwanza poleni kwa wote ambao wametokea.
Asante sana.
Wewe kama meneja kwako unalizungumzaje na umelichukuliaje personality?
Mimi kama meneja, baada ya tukio kutokea, kwa sababu sio tukio la kwanza. Matukio yako mengi yanaongozana. Kuna tukio lilitokea siku ambayo tumeenda kutambulisha pambano, mtu ambaye hahusiki kabisa akaja akapigwa na bondia ambaye bondia professional kabisa. Tukajaribu kuona uongozi wa upande wa mapromota, wakasema watazungumza, lakini wakakaa kimya. Leo tumeenda kwa ajili ya kupima uzito, tafulani imeanzia tena pale. Mimi kama meneja ambacho nimekifanya, tumewasiliana na promoter ili kumuomba aje tufanye naye vikao, aangalie anaweza kuliendo vipi hili swala, kwa sababu kuna watu wengi wameumia kama bondia alivyosema, kocha ameongea, umeona pale kuna majeruhi wameenda hospitali. Sisi tunachotaka kujua kwamba kuna maisha gani yataendelea baada ya haya yaliyotokea hapo, kwa sababu unavyozungumzia fight sio ugomvi. Ndio maana hata umeona Kariakoo kuna Simba na Yanga, lakini bado wakikutana uwanjani mechi zinachezwa.
Na hapo majirani.
Yes, wako majirani kabisa. Yaani kwa nini iwe upande wa ngumi sisi fight ionekane kwamba ni chanzo cha ugomvi? Kwa hiyo tunasubiri mapromoter wafike, tukae nao vikao, tutajua nini cha kufanya baada ya hapo.
Basi sawa, nashukuru.
Asante.
Amu mtazamaji wa UKC TV, kama ulivyoona hapa tupo mitaa ambapo anatoka Hassan Ndonga. Tumekuja kujua kipi ambacho kilitokea baada ya kupima uzito. Kuna tafaruku nyingi ambazo zilitokea kati yake. Watu wengi wamekuwa hayana majibu ya masuala hayo, na nadhani umetoka kusikia wenyewe wahusika na waanga masuala hayo wakieleza juu ya sababu zilizotokea. Ni mimi Hashim Aman Jeche nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Mabibo, na hii ni UKC TV. Tukutane wakati mwingine tena kama huu. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.